Wake anapokuja.
Samahani baba, Mchungaji Peter anaomba utangaze mtu aliyepoteza miwani kama amepatikana.
Kuna mtu amepoteza miwani. Wewe uliyepoteza miwani tutaongea na wewe baadaye. Wacha nimkaribishe Masihi wa Bwana. Karibu sana baba, karibu sana. Mpe tena makofi Bwana kwa ajili ya mtumishi wake.
Wa kuabudiwa, kupewa sifa na utukufu. Ee Mungu, Ee Mungu mwenye nguvu, wastahili zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa. Ee Mungu, kuabudiwa, wa kuheshimiwa. Ee Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili zote. Ee Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima. Hakuna mwingine wa kulinganishwa. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Mwanadamu nani wa kusimama mbele zako? Hakuna. Unatupandisha utukufu hadi utukufu. We Mungu, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Yahweh, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa. Ee Mungu, wa kupewa sifa na utukufu. Ee Mungu mwenye nguvu, wastahili zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa.
Mpe tena Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mpe tena Yesu makofi mazuri. Amen. Naomba tukae kwenye uwepo wa Mungu wetu. Mungu akubariki sana kwa kuwa sehemu ya ibada hii tena. Mwambie jirani yako Mungu akubariki kwa kuwa sehemu ya ibada hii.
Mshangilie Mungu pia kwa ajili ya mwalimu ambaye amemaliza zamu yake. Wangapi ambao wamepokea? Hebu mshangilie Bwana. Bwana asifiwe. Tunaenda kipindi ambacho tutapata nafasi ya kuomba. Mwambie jirani yako jiandae kuomba. Alafu tunaanza darasa sasa serious. Kwa naomba uchukue kalamu na daftari, andika sasa. Tutakagua notes baadaye. Na wanafunzi ambao hawaandiki tutakuja na fimbo ya mpera. Kitaaluma mimi ni mwalimu. Kitaaluma mimi ni mwalimu, angawa nilidiverge nikaenda nikasoma kitu kingine. Kwa hiyo walimu wote bwana, sijui kama ni wote au, lakini wote huwa wanafuatilia notes sana. Yaani usipoandika ndio dhambi kubwa kwa mwalimu kuliko dhambi nyingine. Bwana asifiwe. Lakini utakuwa wa ajabu sana kama Mungu anaachilia mana yote na unaacha iende chini. Kwa hiyo mwambie jirani yako andika. Kama hauna uwezo wa kuandika, labda tuhakikishe ndugu zetu wa TEHAMA watuambie watatupa flash. Niongezee kazi nyingine. Ndugu wa TEHAMA, mna uhakika wa kutupa flash? Yes, tunazihitaji, si ndio? Bwana asifiwe. Naomba turudi tena darasani, tunaendelea kuzungumza juu ya zuio kwenye lango la uzao na vita ya wabeba ibada. Zuio kwenye lango la uzao, na kipengele tunachozungumza ni vita ya wabeba ibada. Na mstari nanga ambao tunasimamia ni ule ambao upo kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 15 mstari wa 4. Ayubu 15:4. Sijui kama ndugu zetu wa TEHAMA watauona kwa haraka. Yes. Naam, wewe waondoa kicho, nawe wazuia ibada mbele za Mungu. Na asubuhi tulizungumza mambo machache yatakayokuonyesha kwamba kuna zuio la ibada kuanzia kwako mwenyewe mpaka kwa familia inayokuzunguka. Asubuhi tulizungumza mambo machache yatakayokuonyesha kuna zuio la ibada kuanzia kwako mwenyewe mpaka kwa familia au kwa watu wanaokuzunguka. Na angalau nimetamani na nimeomba kwa Mungu akili yako ielewe ibada ni vita. Naomba nirudie tena. Nimetamani na nimeomba kwa Mungu akili yako ielewe ibada ni vita. Kwa sababu shetani na yeye anataka kuabudiwa. Amewahi kuona ladha ya kuabudiwa. Kuna mtu amenisikia? Shetani amewahi kuona hiyo ladha. Kwa namna ambavyo Mungu alimtengeneza shetani, hakumtengeneza kama makerubi wengine. Alimtengeneza shetani kama center, kama kitovu cha ibada. Ndio maana Mungu alipotaka ibada alikuwa anatafuta shetani yuko upande gani. Ndani ya shetani ndio kerubi mwenye instrumento zote za mziki ndani yake, zote. Sina muda wa kukupitisha huko. Ndio maana waimbaji ndio wana vita kubwa, kwa sababu shetani anajua ladha ya hicho kitu. Yeye ndani yake kulikuwa na kinanda, kulikuwa na zeze, kulikuwa na kinubi, kulikuwa na ngoma. Na ndani ya shetani pia kulikuwa na sauti zote. Unajua sisi tuna sauti za nyongeza. Hebu naomba unipungie mkono. Hao waimbaji ndio wanajua kuna sauti ya kwanza, kuna ya pili na kuna ya tatu, kuna ya nne. Sisi ukishaanza kuhubiri Unakuwa na sauti ya nyongeza, sauti ambayo Daudi anasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Yaani haijulikani ni ya tano, ni ya sita, ni ya saba. Unamsababisha mpiga kinanda anakupigia, anatafuta na yaani ukiona amefanya hivyo manake ajui akupigie kiipi. Na mtoto wangu anaitwa Mwalimu Godwin waga ananiambia, "Dadi usiimbe." Namuuliza kwa nini? Anasema yaani ukiimba unanitesa kwenye kinanda, hata nikija kukutafuta nikikupata inanipa shida kuingilia kati. Alinipa mfano wa ile kuruka. Mnakumbuka kuruka kamba? Wangapi wanazikumbuka ile kuruka kamba? Mnaweza mkaingia wengi mkaruka. Mnakumbuka? Kuna mtu anarukaga vibaya, yaani akiingia lazima kamba ivuruge. Kwa mkitaka mchezo uishe muingizeni. Lazima ataikanyaga au atakosea timing ya kuruka. Ataruka vibaya, itambana miguu, mchezo utakuwa umeishia hapo. Sasa sisi wahubiri huwa tuna hilo tatizo. Yaani naweza nikasikia ka uwepo, nikanyosha mikono, nikafunga macho, nikasahau key. Kumbe kuna key inaendelea. Sasa msitulaumu. Na tunapenda kuimba. Tatizo liko hapo, hatujui key na tunapenda kuimba. Nimemwona mtumishi wa Mungu Apostle, yeye anaimba na ndugu anampigia. Niache. Mimi niache. Nijitetee mapema, niacheni. Mimi nitaanza, kama hamtaimba itaisha hivyo hivyo. Siimbi. Biashara ya kujitafuta mahali sipo. Niacheni nihubiri. Bwana asifiwe. Sasa shetani yeye alidesigniwa kama center ya sifa. Mungu alipohitaji kusikia sifa, kusikia ibada, alikuwa anatafuta shetani yuko wapi, anapuliza pumzi ya uhai kule shetani alipo, na sifa inanyanyuka ndani yake. Mungu anapata ladha anayotaka. Na shetani alijua yeye ndo kila kitu kwa Mungu, ndo maana kiburi. Fuatilia waimbaji wote wakishafika kwenye piki ambayo kila mtu anaenjoy, ndo kiburi kinatokeaga na ndio wanaanguka, wanakufa. Kwa nini? Ni kwa sababu ibada haijaanzia kwetu. Sisi tulikuja kureplace nafasi ya mtu. Baada ya anguko la shetani ndio Mungu akasema, na tuumbe mtu. Tazame jirani yako, mwambie wewe ni spare tire ya ibada. Kuna tairi OG iliyokuwepo ikagoma kufanya kazi. Sasa shetani alichokifanya baada tu ya kutoka, alianza kuchukia kila mtu anayemtengenezea Mungu ibada. Na ndio maana ugomvi wa kwanza wa shetani na Adam na Eva ni kwa sababu hawa ni wafanya ibada. Kila jioni Mungu alikuwa anakuja kuwatembelea kuchukua nini? Ibada. Kuna ladha ambayo Mungu alikuwa anakuja kuipata kwa hawa aliowaumba. Shetani akagundua, akawatoa nje ya bustani. Alafu ile familia ikapotea. Kuna dogo anaitwa Habili, akaanza ibada. Habili alifia ibadani. Go and read your Bible. Nipungie mkono kama umenisikia. Nimesema Habili alifia ibadani. Kichomua Habili ni ibada, au ninyi mnasemaje? Wanafunzi mnabisha. Mwalimu, mbona Kaini ndio alimuua? Kaini alimuua kwa sababu ya ibada. Hakuwa na ugomvi naye ya mifugo.
Hakuwa na ugomvi naye wa mashamba, hakuwa na ugomvi naye wa mazao, alikuwa na ugomvi naye wa ibada. Kwa nini wewe ibada yako ndio imepata kibali, ya kwangu imekosa kibali? Umewahi kufikiri mtu anaweza akakuua kwa sababu ibada yako ina nafasi? Huwa watu wanaamini ukija kanisani ukiabudu vizuri ndio mahali pa kuishi. Sio mahali pa kuishi, ndio mahali pa kufia usipokaa vizuri. Tikisa jirani yako. Mahali pabaya zaidi ni kanisani. Kuna mtu nimemvuruga. Nitasema tu. Ugomvi uliopo kanisani ni ibada yenye kibali mbele za Mungu. Siku ukianza kuachilia ibada yenye kibali, hata uliofikiri wako upande wako watakuwa kinyume chako. Hata uliofikiri wamekupa mkono wa shirika watakuwa kinyume chako. Kwa sababu ule wivu wa shetani hautaki ibada ya viwango, unataka wote tufanane kwenye ibada. Nisikilize, hatujaumbwa kufanana, tumeumbwa kufanya ibada kwa kiwango cha mbingu. Kama umeamua kutokufanya, nyamaza, wanaofanya wafanye. Usiwaue wakina Habili. Ukiwaua hupati nafasi yao. Ukiwaua hui wao. Hujawahi kusikia mtu anasema ana kiherehere sana, ana kiherehere sana, anajipendekeza sana. Hey, niache nijipendekeze kwa Bwana, maana kwa mwanadamu hakuna uhai. Wakati mwingine ni ujinga kumwonea wivu mwenzako kwa sababu ya ubora alionao. Ni ujinga kumkasirikia kwa sababu ya ubora alionao. Paulo mwenyewe anaandika, anasema kwenye nyumba moja kuna vyombo vya dhahabu na kuna vyombo vya tope. Kwenye nyumba hiyo hiyo kuna vyombo vya shaba na kuna vyombo vya chuma. Kwenye nyumba hiyo hiyo, lakini vyote vipo kwenye nyumba. Thamani haifanani. Dhahabu haiwezi kufanana na shaba, haiwezi kufanana na udongo. Kuna walioitwa kama dhahabu wanaotakiwa kuachilia ibada iliyo harufu ya manukato. Kama umechagua kuwa udongo, chagua. Usikasirikie dhahabu, kwa sababu hata mapito ya dhahabu huyawezi. Dhahabu ili ing'ae inapitishwa kwenye moto, wakati udongo ili uwe na thamani unapondwa pondwa. Tusitafutane. Choose your way, chagua njia yako. Bwana asifiwe. Kwa kilichomuua Habili ni ibada. Nitakuonyesha tu namba za wengi. Na hapa nizungumze na wenye ibada, vita yako sio nyepesi. Kuna watu najibu maswali walionayo. Sasa kwa nini ndo napita tu hapa? Kwa nini mimi? Ni kwa sababu ulichonacho kinawekewa zuio ili ibada ikosekane. Ukijua utapambana. Mwambie jirani yako, ukijua utapigana. Habili angejua asingekufa kizembe vile. Hebu naomba unipungie mkono. Na vifo vingine vya kizembe kweli. Wewe mtu ana wivu na wewe anakuita uwandani kwenda kucheza. Unaenda kucheza nini? Hem, niacheni bana. Fungua pamoja nami Luka. Alafu mwamba anaulizwa ndugu yako yuko wapi? Anasema sijai hata kumlinda. Nafikiri mtu ambaye amewahi kumzunguka Mungu, yani anamdanganya muumbaji. Yani, hey, kuna watu, Mungu ana watu. Tazama jirani yako mwambie Mungu ana watu.
Aliyoumba mwenyewe. Yaani mpaka anajiuliza mimi ndio niliumba na hichi. Yaani mwe kufikiri mtu anayemwambia Mungu uongo, yani live. Ndugu yako yuko wapi? Anasema mimi sio mlinzi wake. Hamjibu baba yake, anamjibu Mungu. Alafu Mungu anamwambia damu ya ndugu yako inalia. Anasema sawa. Anampa na adhabu. Ardhi imelaaniwa kwa sababu yako. Utailima haitatoa mazao. Ulitegemea tubu. Hakutubu. Utakuwa mtu usiye na makao duniani. Anasema okay, sawa. Ila wataniua. Mungu anasema hawakuui, na kuwekea alama wasikuue. Anasema sawa. Nyie kuna ngoma ziko huko mbinguni. Sijui siku ya hukumu itakuwaje. Sasa fikiri ngoma kama imekutangulia kwenye hukumu hapo mbele. Tuachana nazo. Ndio maana huwaga nasema dada Florence, wanaume ni viumbe vya ajabu sana. Wanaume, men. Tuoneni hivi. Tupo serious sana na maisha kuliko maisha yenyewe. Kwa sababu kuna watu ambao sijawahi kuonaga mwanamke yote anafanya debate na Mungu. Hakuna. Wanaume. Mimi sijui Mungu Gideon, mnamkumbuka baba Gideon? Dogo ametokewa na Mungu na malaika. Mpaka sadaka imeteketezwa, ameona moto kutoka mbinguni. Yaani ambapo mimi ungeshuka tu hata usingeteketeza, ningelala, ningeinuka niseme niko hapa. Ngoma imeisha. Mungu anamwambia nenda kwa uwezo huu ukaokoe Israel na mkono wa Midian. Anasema we koma. Kama ni wewe, naeka hii ngozi hapa nje. Naenda kulala. Nataka yenyewe iloe. Alafu kwa kwingine kote siloe. Alafu Mungu akanyenyekea, akaloanisha kangozi, akajua kesi imeisha. Jamaa akaamka asubuhi, sasa sintanie. Inawezekana kuna mtu ulimtuma akaja kumwagia maji. Loanisha huko kwingine kote. Alafu kuna mtu anasema eti mume wangu ni mbishi. Yaani mbishi amemfikia Gideon. Tuache. Umewahi kufikiri ungekuwa mke wa Gideon kama anabishana na Mungu hivi kwako? Nifungulie kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Sijajua kama ndugu zetu wa Tehama watakuwa na New Living Standard, watanisaidia ule mstari wa 7 waniwekee kwa tafsiri hiyo, kama watakuwa nayo. Kama hawatakuwa nayo nitakwambia tu ilivyoandikwa. Anasema akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Hebu sema dakika moja. Waka na wazaga hii dakika moja ilikuwaje? Yaani ndani ya dakika moja Yesu ameona kila kitu cha thamani kilichopo ulimwenguni. Ndani ya dakika. Alafu angalia alichomwambia Shetani. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote, enzi hii yote na fahari yote, kwa kuwa imo mikononi mwangu, imo mikononi mwangu, imo mikononi mwangu. Angalia kipengele kinachofuata, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Woo. Mstari wa 7. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Kwenye tafsiri ya Kiingereza, au ndugu zetu sijui kama wameipata, lakini kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema hivi, mstari huo tu wa 7, ili uone ugumu wake. Anasema hivi, therefore if you worship before me it shall be yours. Therefore if you worship, kama ukinifanyia ibada, vyote ulivyoona vitakuwa vya kwako. Just once, yes. Okay, just once. Kwenye Kiingereza cha Marekani wamesema just 1 minute. Fanya kwa dakika moja, abudu dakika moja. Sihitaji miaka mitano. Yani dakika moja tu nifanyie ibada, kila kitu kinakuwa cha kwako. Naomba niulize maswali mawili alafu niende huku mbele. Huyu anayeambiwa ni Yesu, ambaye shetani anajua Mungu amemtuma na anajua ameletwa kuja kuwaokoa wanadamu. Haya, nisaidie mimi na wewe tunayekula ugali, tuliozaliwa kule Kimangichana, ni wangapi ambao tuliwahi kuambiwa once na tukaabudu na tukapotea? Swali la kwanza, ni wangapi waliopotea? Kwa sababu shetani hakuhitaji uabudu miaka, alihitaji dakika moja. Swali la pili, ni wafanya ibada wangapi wenye vitu vikubwa ambao wamekufa kwa sababu ya fahari ya ulimwengu? Lakini swali la tatu, ni watu wangapi wenye ibada ambao maisha yao yamezuiliwa, vitu ambavyo ni haki yao vimezuiliwa kwa sababu wamegoma kuabudu? Kwa sababu usipoabudu hupewi. Ninampa nimtakaye. Niseme mambo machache hapa ili niende huku. Mwambie mwenzako karibu tena darasani. Najua darasa linaanza kuchangamka, si ndio? Ndo tumeanza kongamano. Mwambie ndo tumeanza. Kuna tofauti kati ya ulimwengu na dunia. Kuna tofauti kati ya ulimwengu na dunia. Andika. Kuna tofauti kati ya ulimwengu na dunia. Andika. Usipojua hii, utakazana kushughulika na ulimwengu, utaacha kuleta ufalme wa Mungu duniani. Kuna tofauti kati ya ulimwengu na dunia. Haya ni maneno mawili tofauti. Dunia ni mali ya Mungu. Dunia ni mali ya Mungu. Shetani hakumuonyesha Yesu dunia, alimuonyesha ulimwengu. Na hauoni Yesu akisema, Shetani nyamaza, dunia, ulimwengu ni mali ya Baba. No, no, no. Habishi. Kwa sababu shetani anasema vyote ni vya kwangu. Hichi ulichoona kwenye ulimwengu ni cha kwangu. Lakini kwenye dunia sio vya kwake, ni vya Mungu. Usipojua tafsiri ya hivi vitu, huwezi kuomba. Huwa tunapigiwa chenga hapo. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka duniani kwa ajili yetu na kwa ajili ya ufalme wake, unavihitaji. Okay. Mwambie tena mwenzako karibu darasani. Mwambie tena na mwingine karibu darasani. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia, ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 10 wa 51, Yeremia 51:15. Yeremia 51:15. Andika. Ameumba dunia kwa uweza wake, ameudhibitisha ulimwengu kwa hekima yake. Nataka uone yale maneno. Ameumba dunia, ila ulimwengu ameudhibitisha. Kudhibitisha manake ni kupitisha, ni kuhakikisha. Ameumba dunia, ila ameudhibitisha ulimwengu. Alafu unaona, sijui kama watu wa TEHAMA wameniondolea mstari, nataka uone vizuri. Ameumba dunia, ameumba dunia kwa uweza wake, ila anasema ameumba dunia kwa uweza wake, ameudhibitisha ulimwengu kwa hekima yake, na kwa ufahamu wake amezitandika mbingu. Sasa ukisoma Kiingereza unaona maneno mawili tofauti. Unaona neno earth likiwa na maana ya nini? Earth likiwa na maana dunia. Alafu unaona neno world likiwa na maana ya ulimwengu. Naomba nirudie tena. Earth, dunia, vyote vilivyopo, tembo, mito, maji, ardhi, dunia. Earth, dunia. World, ulimwengu. Tafsiri ya neno ulimwengu, tafsiri ya neno ulimwengu ni mfumo unaotawala dunia, au ulimwengu ni mfumo unaotawala dunia. Ulimwengu ni mfumo. Neno la Kilatini linalotumika ni cosmos, likiwa na maana ya world system, ya earth system. Neno la Kilatini linalotumika badala ya ulimwengu linatumika cosmos, likiwa na maana ya system, mfumo au utaratibu. Okay, twende hivi, wala usipate shida, utaelewa tu. Twende hivi. Adam alipoumbwa kwenye bustani ya Eden, mfumo uliokuwa unatawala ni wa Mungu mwenyewe, si ndio? Hakukuwa na mifumo ya binadamu. Taratibu zote zilikuwa za Mungu mwenyewe. Afya, Mungu alikuwa na ratibu, hakukuwa na mfumo wote wa afya. Elimu, wow, Adam alijikuta ana elimu ambayo hata hajui amepata wapi, ya kukatia wanyama wote majina. Uchumi, mimea, ardhi vilikuwa vinampa mazao bila kutumia nguvu na bidii. Yaani hakukuwa na nguvu kubwa, akilima vinatokea. Shetani alichokifanya, akamsogeza Adam nje ya mfumo wa Mungu, akamleta kwenye mfumo wake. Cheki mifumo inavyotupelekesha leo tunapozungumza hapa. Mfumo wa afya duniani unaotulazimisha tufanane wote. Mnakumbuka corona ilivyokuja? Tulivaa barakoa mpaka tulioko vijijini, mpaka tulioko mjini, na ungesafiri ukaenda Marekani ulivaa barakoa. Keep distance haikuwa ya hapa Arusha peke yake, ilikuwa mpaka ya Marekani. Mfumo wa afya unadai hivyo. Mfumo wa afya ambao umebadilisha hata mfumo wa uzazi. Sasa hivi mfumo wa afya umetufikisha mahali ambapo mwanamke aliyoko hapa ndani anaweza akaamua akasema, sitaki kubeba tena mimba miezi 9, nimechoka. Akaenda maabara na mume wake wakafanya wanachofanya. Baada ya miezi 9 akaenda kuchukua mtoto wake aliyetengenezwa kwenye chupa. Walianza wenzetu China, sasa hivi tumedevelop sisi Nairobi wameshafanikiwa, na nafikiri Tanzania nafikiri wameshaanza soon. Yaani unaamua tu, wako kwenye majaribio, unaamua tu kwamba baba mchungaji, nimechoka, mke wangu anataka awe busy na mambo yake, hawezi tena kubeba mimba.
Kwa hiyo mnaenda mnakubaliana, mnalipa fedha mnayolipa, anatengenezwa maabara. Mnaenda kumchukua mtoto wenu, mnakuja kuishi naye. Sasa nisaidie mama mchungaji, kama huyu wa kwenye tumbo anayekaa miezi 9, unamwambia kama mimi sio mama yako niliyekubeba tumboni miezi 9. Haya, nisaidie huyu wa kwenye chupa, unamwambiaje? World system, mfumo. Wa China wamefanikiwa kupandikiza watoto. Nafikiri mwaka jana walifanikiwa kutoa watoto 3,000, na ndiko wanakoenda, kwamba sasa hivi wanataka kutengeneza watoto ambao wewe unachagua mtoto wako aweje, awe mrefu kiasi gani, awe rangi gani, awe na akili kiasi gani, yes, kiwango cha akili, awe na kiwango cha maamuzi kiasi gani. Kwa hiyo unaenda maabara, unawaelezea, wanakutengenezea kamtoto kako. Unajua ubaya wa watu waliopo kanisani, wanaamini dunia imesimama. Isaya aliandika kwenye Isaya 24, anasema dunia imeelemewa, inayumba yumba, inawayawaya, mzigo wa dhambi yake. We are there, tuko hapo. Sasa tunapambana. Juzi niliona robot bungeni, wangapi walimuona? Sema wakwetu waligoma tu, kuna vitu walituchanganya. Lakini tumefanikiwa na sisi tuna robot. Soon tunakoenda, kazi nyingi zitaondoka, ajira nyingi zitaondoka, zitakuwa zinafanywa na mashine. Kiwanda cha Toyota mpaka 2017, kiwanda cha magari, walikuwa wameajiri wafanyakazi 600,000. Tunapozungumza mpaka 2020 walikuwa wamepunguza, wamebakia na wafanyakazi 60,000 tu. Kazi nyingi zilikuwa zinafanywa na maroboti. Asante dadangu. Sasa hizi unaenda mgahawani, anayekuja ni robot, anakusalimia, hai, ni wali au makande? Bado hao watu hawajanielewa. China na Japan kwenye corona waliokuwa wanahudumia watu walikuwa robot. China mpaka kwenye vyumba robot wameendelea, wanakuja wanakuletea room service. Wale waliolala hotelini unagongewa na robot. Sijui utaisalimia, utachagua mwenyewe. Lakini ndiko mfumo unakotupeleka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mfumo wa afya umebadilika. Mfumo wa elimu unaokwenda kasi kuliko maelezo. Adamu hakujuaga hivyo vitu, hakujua kama kuna changamoto, alikoseaga tu. Huyu jamaa alituingiza mahali ambapo mfumo wa elimu ambao na wenyewe umetuvuruga. Siku hizi mtoto wako ana nguvu kuliko wewe na mwalimu wake. Yaani mtoto wako ndio anaamua asome wapi. Yaani anaenda shuleni anasema mimi sitaki hiyo shule, kuna mwalimu ananigombeza, na anahamishwa. Skuli basi haiji kwa wakati, sipati siti. Haya, niambie uliyekaa hapa, ulisoma na school bus? Msinichanganye. Mimi sina shida na school bus, hata mwanangu anapakia. Shida, mfumo wa elimu umewatengeneza wana nguvu kuliko sisi. Yaani mtoto wako ndo anachagua, leo sili ugali, nataka chipsi. Na unamkuta mama ametoka mbio na boda, anawahi chipsi kwa ajili ya mtoto wake. Yaani sitaki mwanangu alale njaa kabisa, asije akalala njaa. Mtafute mama yako aliyekuzaa na baba yako, alafu mwambie sili ugali. Mimi namkumbukaga mzee Josefu marehemu, alikuwa anaambiwaga tu, dada zangu walikuwa wanajuaga mama amefariki nikiwa mdogo, kwa hiyo nimelelewa na dada sana.
Kwa hiyo kina dada walikuwa wanajuaga hii ngoma haitaki kula hichi chakula. Kwa hiyo wala walikuwa wasemagi, wanaita tu ba, hawamaliziagi. Mimi nakumbuka walikuwa hawamaliziagi hiyo sentensi ba, wakiita ba kuna appetite ya hicho chakula ilikuwa inakujaga, sijui inatokea mkoa gani. Kwa sababu ulikuwa ukikutana mzee Josefu kwenye engo yake, yule mzee alikuwa hajui anataka kukufanyaje. Yaani yeye anaweza kaa na kupiga alafu hajui unataka uwe nini. Mnakumbuka wale wazazi wetu wa zamani ambaye anakupiga unalia, anakuuliza unalia nini? Ukinyamaza anakuambia una kiburi. Kwa hiyo huelewi, inabidi uende na biti ilivyo, ulie akitaka unyamaze. Mfumo wa elimu sasa umetutengenezea watu wa ajabu sana. Lakini mfumo wa fedha ambao unawapa wana wa uasi kwa ajili ya ufalme, unawanyima wana wa Mungu. Tajaribu kuzungumza fedha wanapewa wana wa uasi. Kuna mtu anasema, mwalimu unataka kuniambia nini? Nenda Merani kachimbe na jina la Yesu. Ni wachache walioenda Merani Apostle na jina la Yesu wakatoka na Tanzanite. Wengi walibadilishia njia huko, wakafanya vinavyotakiwa kufanya, lakini ni mali ya Bwana. Cheki biashara zinazolipa, kama kuna biashara hata moja inayokutengenezea njia wewe, biashara zinazolipa. Kwa mfano, kreti ya soda ina chupa 24, faida yake ni shilingi ngapi? Hata 2000 haifiki. Mimi nimefanya biashara ya rejareja miaka ya nyuma, chupa mbili ndio zilikuwa faida. Akija mpendwa ukimpa chupa moja alafu kreti ya bia faida yake ni mara mbili au mara tatu. Umewahi kuanza wauza sigara wanaletewa pakiti 20 na gari yenye bunduki. Kwa nini? Mfumo umebana hiyo njia ya uchumi. Cheki wanaopandishwa vyeo kwenye ofisi. Tafuta walokole. Kuna watu wachache humu ndani angalau wananielewa. Natamani sana ili nikienda huku angalau akili yako isipate shida. Sababu nahitaji kuzungumza kitu kigumu kidogo ambacho lazima urudi kujiombea. Tuna kanisa ambalo limechagua kuwa kondoo peke yake, na hayo ni makosa. Mwambie jirani yako, Yesu hakutaka tuwe kondoo peke yake. Kasome Biblia. Alikuwa anawaambia mnahitaji kuwa werevu. Shida ni kwamba kwa sababu hatujui vitu vingi sana, tunafikiri tuachane navyo vyote. Nisikilize vizuri. Kuna wakati vitu vikiguswa, ibada pia inapotea ndani yako. Huwezi kumwabudu Mungu unasikia njaa. Usinitanie, yani usinitanie. Usinitanie. Yaani umenyosha mikono ndo njaa ipo tumboni vizuri.
Unaimbaje wimbo wa Bwana kwenye nchi ya ugeni? Huwezi kuabudu hujui ukitoka unaenda kulala wapi. Huwezi kuabudu ukitoka hujui nauli ya kurudi nyumbani inatokea wapi. Utatudanganya. Tutakuona unabubujika, kumbe unabubujikia machozi ya maumivu ya unachopitia. Nilikuwa naambiwa juu ya mchungaji mmoja alikuwa amefunga siku 7, ameshuka mlimani, wingu lipo, ila nyumbani hamna unga wa kukoroga uji. Alipofika mke akamwambia, mtumishi wa Bwana, hakuna unga wa kukoroga uji. Akasema naenda nyumbani kwa Bwana. Akaja nyumbani kwa Bwana, washirika nao waongoza wenyewe hawana uji kwao. Akaanza kuabudu, njaa ikamzidi akadondoka. Washirika wakafikiri ni wingu, na wao wakadondoka pamoja naye. Ashukuriwe Mungu, kulikuwa na mtu mmoja mwenye ufahamu, akaangalia macho ya mchungaji anavyonenda. Hii sio rohoni hii, kuna kii haipo sawa. Kwa hiyo ikabidi wamkimbize hospitalini, wakaenda kumtundikia drip. Ana nguvu rohoni, ila mwilini amekuwa attacked. Kuna watu wachache ndani. Kuna watu wachache ndani. Na ndio imesababisha, kwa sababu hatujui hizi kanuni, imesababisha watoto wengi wazuri wa Mungu wamediverge. Alikuwa muombaji mzuri, imemlazimu kutafuta msaada upande wa pili ili apate anachotafuta, na akisha kipata hawezi kurudi huku. Tumeona watumishi wa Mungu waliobeba kitu cha Mungu wakipoteza uelekeo. Sababu shetani anamwambia, kama unataka kunyanyuka, nisujudie, nifanyie ibada, nitakupa kila unachotaka. Alikuwa ananiambia juu ya rafiki yangu mmoja ambaye nilifahamu aliyekuwa mtumishi mzuri, amebeba kitu cha Mungu kikubwa. Alafu naambiwa amepoteza uelekeo, ameanza maisha ya ajabu, huwezi kuyaeleza. Ameenda kwa mganga wa kienyeji ili ampe mafuta ya kuendesha huduma. Saizi ana pete karibia ngapi kwenye vidole, akifika haombi, ananyosha pete namna hii, washarika wanadondoka. Na neno lake lina nguvu kwenye maisha yao kwa sababu ya utisho wa ile nguvu ya giza. Wale watu wanatoa kwa kiwango ambacho hata hawajui kwa nini wanatoa. Sio kwa hiari tena, ni kwa msukumo wa ninampa nimtake. Why we lose them? Kwa nini tunawapoteza? Ni kwa sababu hatukuambiwa kuna vita tunapoanza ibada ya kweli. Lazima tujue kupigana ili haki yetu ibaki na tumtumikie Mungu kwa uaminifu. Kwa nitazungumza hicho kipengele, kuna vita. Tazame jirani yako, mwambie kuna vita. Tazame tena, mwambie ukianza ibada kuna vita. Wengi wetu hapa tumefilisika, wengine tuna madeni. We cannot explain. Huwezi kuelezea ilikuwaje. Mahali wengine wanafanikiwa, wewe ndio unafia hapo. Biashara hiyo hiyo ambayo wewe mwenyewe umeikatia tamaa, kuna mwenzako ambaye anaifanya na anavuka. Katuba yenu akija kesho, pengine kama atapata nafasi ya kuzungumza atazungumza. Lakini kuna story ya dada mmoja aliyekuwa anafanya biashara Kariakoo, anampenda Mungu yule dada, anaomba, maskini ya Mungu. He! Akakopa, akaenda nje, akachukua mzigo, akaja akafungua duka mahali, duka la nguo, akapanga nguo zake. Mbinguni Yesu anatawala. Amekaa mwezi wa kwanza hakuna mteja hata anayeulizia bei, sio anayenunua, anayeulizia bei. Mwezi wa pili hakuna anayeulizia bei. Mwezi wa tatu, wa nne, ni kama Mungu akamshtua, ombaga, badili aina ya maombi unayoomba, hii ni vita. Ndio akaingia kwenye maombi ya vita, pambana. Amepambana. Kesho yake ameenda dukani kwake, akasema huo usiku aliomba kwa muda mrefu kupambana na ufalme unaotawala lile eneo, unaozuia wana wa Mungu kunyanyua vichwa, kuchipuka. Anasema asubuhi ameenda dukani, amefungua tu, akatomoka kijana wa garage, amevaa nguo imejaa oil, mbio anakaja dukani, akasema dada, naomba spare fulani. Spare kwenye duka la nguo. Akamshika kwanza, akasema simama kwanza nieleze vizuri, umekuja kuulizia nini? Akasema bosi amenituma spare fulani ya gari. Akasema kwa nini mnakuja kuulizia spare kwenye duka la nguo? Akasema ni kwa sababu na sisi wenyewe tunakushangaa, unafunguaje duka la spare za magari katikati ya maduka ya nguo? Kwa hiyo watu wote wanaomzunguka walikuwa hawaoni duka la nguo, wanaona duka la spare. Ndio akagundua, oh. Alafu wenzake wanauza hapo pembeni hawana shida, nampa nimtakaye. Wewe unakaanga chapati mbili mnakula na familia, unazunguka nazo mpaka zinakauka, ukivunja zinaitika kama zile za Yesu. Sasa ukiangalia Yesu alipokuwa anauzungumzia ulimwengu, alizungumza kama haumuhusu kabisa. Naomba unipungie mkono kama umenisikia. Mahali pengine anasema mkuu wa ulimwengu huu yuaja, lakini hana kitu kwangu. Mkuu wa ulimwengu. Yesu anataka kutuambia nini? Maana kuna mwenye mamlaka na mfumo. Mahali pengine anasema ninyi sio wa ulimwengu huu, kama ambavyo mimi sikuwa wa ulimwengu, ulimwengu ulinichukia. Tafsiri yake ni nini? Kuna vita inayotokea kwenye mfumo inayoshambulia watu waliobeba kitu cha ibada. Nirudie tena taratibu. Kuna vita inayotokea kwenye mfumo inayoshambulia watu wenye kitu cha ibada. Shida tulionayo, wanaoshambuliwa wenyewe hawajui. Dada Florence, hivi unafahamu wadada tulionao kanisani ni bora sana, wameokoka, wanampenda Mungu. Cheki, kijana aliyepo kanisani haoi waliopo kanisani. Unajiuliza, hawa wana wa Mungu wana matatizo gani? Shida wenyewe waliopo kanisani hawajui kama wana vita, kwa sababu kwenye kuongezeka kwa wana wa Mungu ni hatari kwa ufalme wa giza. Kwa hiyo kuna kitu shetani angebana wasioane wao kwa wao, kwa sababu wao wanazungumza lugha moja. Alete wa ufalme wa giza ili aharibu ile lugha ya ufalme. Sieleweki. Kwani Ni wangapi tuliopo huku kanisani tunafanya biashara pamoja, upo tayari kwenda kumtafuta mtu wa nje ufanye naye kuliko kufanya na mtu? Na bahati mbaya ukijichanganya pia ile roho, ukijichanganya na mlokole mwenzako ndio umefilisika. Mtu mmoja aliniambia ukitaka urafiki uendelee usimkopeshe mlokole. Sijui. Yaani muendelee kuzungumza, muendelee kuombeana, msikopeshane. Mpe. Akikukopa wewe mwambie tu nimekupa. Ah, nitarudisha. Kuna watu humu ndani kwani? Sasa angalia. Kama ni hivyo, kuna mauti inayoshughulikia kila kitu kinachomzunguka mbeba ibada ili kuvuruga ibada ndani yake. Kama ni hivyo, kuna mauti inayoshughulikia kila kitu cha mbeba ibada kinachomzunguka ili kuvuruga ibada ndani yake. Kama ni hivyo, ukitaka kujipima, cheki namba ya watu wanaomjua Mungu unaowafahamu. Angalia maisha yao ya kawaida, namna walivyo kwenye dhiki, maumivu na mateso. Kuna mauti inayoshughulikia kila kinachomzunguka mtu wa ibada ili kumvuruga. Cheki watu wanaompenda Mungu, maisha yao yapoje. Cheki waombaji ambao wamebeba kitu cha maombi na kitu cha ibada, maisha yao yapoje. Lakini kitu cha kutisha pia, watu wengi waliobeba ibada wamesahau kujitunza wao kwa sababu ya walichobeba. Kwa hiyo wanakufa kirahisi. Watu wengi waliobeba ni wakina Habili, wana ibada, huwa wanasahau kujitunza ili waishi. So they are dying early and easily. Wanakufa mapema na kiwepesi tu. Watu wengi waliobeba kitu cha ibada huwa wanasahau kujitunza wao. Kwa hiyo wanakufa mapema kiwepesi. Hello? Hello? Kuna watu wachache humu ndani. Kuna watu wachache humu ndani. Lakini adui huwa anashughulika na kila nafasi unayopata isikutetee na isiwe upande wako, ili kuua kitu cha ibada ndani yako. Baba amezungumza kidogo na nilikuwa nafikiri kwamba angeendelea, lakini hivi unafahamu Dario alikuwa anampenda Danieli kwa moyo wote. Hebu naomba unipungie mkono. Mfalme Dario alikuwa anampenda Danieli kwa moyo wote, na alikuwa kiongozi. Kwenye kitabu cha Danieli mlango wa 6 mstari wa 10 mpaka wa 13. Danieli 6, Daniel 6, 10 mpaka 13. Nafasi unayopata inaweza isikutetee. Anasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa muhuri, kutiwa saini, akaingia nyumbani kwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, Akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme, katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hatukutia saini ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu, angalia ile Mungu ilivyoandikwa, Mungu kwa herufi kubwa, Mungu awae yoyote au kwa mtu yoyote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Waamedi na Waajemi isivyoweza kubadilika. Ukiendelea chini, wanasema Daniel yule mtu umpendaye amevunja hiyo sheria. Na mfalme anaumia, anatafuta namna ya kumsaidia, lakini sheria imeshatungwa ya kubana ibada. Hawezi kuchomoka. Fikiri, mfalme anaamuru atupwe kwenye tundu la simba, alafu anamwambia kwa upendo, mtumishi wa Mungu Daniel, Mungu unayemwamini akuokoe. Nitamani kukuokoa, ila sheria iliyowekwa hainipi mkono wa shirika. Maandiko yanasema mfalme hakulala huo usiku. Asubuhi yake anaenda kwenye tundu la simba, anaita kwa upendo, Daniel, mtu upendwaye na Mungu, je, Mungu wako alituma malaika kukupa msaada? Upo hai? Ni watu wangapi ambao kwa sababu ya ibada waliobeba wamerushwa kwenye matundu ya simba na hawakujua namna ya kumleta Mungu awatetee, na wamefia hapo na ibada imeisha. Kwa sababu, nisikilize, kinachotafutwa ni wewe ufe ili ulichobeba kife, maana ukiwa hai ulichobeba hakiwezi kufa. Kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Ndio maana ni muhimu kama umebeba ibada, hakikisha Mungu unayemwabudu unaenda naye kila mahali. Hata ikifika kwenye tundu la simba, nenda naye. Nataka nikuulize maswali magumu hapa, magumu tu. Hivi unafahamu kwenye tanuru la moto walitupwa watu watatu? Kwa nini kwenye tundu la simba anatupwa mtu mmoja? Kwa sababu hawa watatu walitupwa kwa sababu ya ibada. Nipungie mkono kama umenisikia. Kilichowasababisha hawa watatu wakatupwa kwenye tanuru la moto ni nini? Ibada. Waligoma kuabudu sanamu ya Nebukadreza, wakatupwa kwenye tanuru la moto. Hawa wawili wameenda wapi? Cheki kuzimu ilichokifanya, iliwapa vyeo. Walipotolewa tu kwenye tanuru walipewa vyeo. Ibada ikafa, ikabaki ya Danieli peke yake. Kwa hiyo kuna wakati adui akitaka kushughulikia ibada kwako, anakuletea vitu unavyovipenda ambavyo umevitafuta muda mrefu. Ulifunga, uliomba, hukuvipata. Siku ibada ikianza kuwa na nguvu, vinakuja, vinaukengeusha moyo wako, unatoka kwenye ibada, unaanza kuabudu vile vitu. Kwa hiyo si kila kinachokuja kwako ni salama, vingine ni mauti ya ibada yako. Katafute ni mabinti wangapi ambao walikuwa na ibada kabla ya ndoa, wakafunga wakaomba, Mungu alichelewesha wasipate, alafu alipoona wanang'ang'ania akawapa, alafu ndoa imewaua. Wanandoa hawana ibada, hata wakijitahidi kunyanyuka hawezi kunyanyuka.
Tafuta. Tafuta. Okay, labda niende hivi itakusaidia. Haimsumbui shetani kukupa chochote ili kupata ibada. Alimwambia Yesu, haya yote nitakupa yote ukiniabudu dakika moja. Kwa hakimsumbui shetani kukupa chochote, ili mradi anajua akikupa amepata ibada, atakupa. It's better to die. Ni bora kufa bila chochote, lakini nafsi yangu imetunzwa na ibada imetunzwa kwenye maisha yangu. Maana yafaa nini mtu kuupata ulimwengu? Yesu asemi yafaa nini mtu kupata dunia? Yafaa nini mtu kupata ulimwengu wote na kuipoteza? Hello? Hello? Tazame jirani yako, muulize bado una ibada huko ndani? Tazame tena. Wale watu ndugu zake na Daniel hawakubadilika kutokuwa Wayahudi, walibaki kuwa Wayahudi, ila ibada imekufa. Nipungie mkono. Walikuwa na hekima, walikuwa na fahamu, walikuwa na elimu, lakini walikuwa na kitu cha ziada, ibada. Siku walipopoteza ibada, vitu havikuondoka, vilibaki, ila viliwaua. Oh, Mungu tusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwenye hili kuna vita inayoshughulika na mashujaa, hasa mashujaa wa ibada. Vita ya mashujaa ni tofauti na vita ya raia wa kawaida. Jeshini kuna watu wanaitwa makomando. Hawaonekani sana, lakini ndio watu wa mwisho kwenye kuuawa kwenye vita. Wanajeshi wa kawaida wanaweza wakafa, mgambo wanaweza wakafa, askari wa kawaida wanaweza wakafa. Makomando ni wa mwisho sana, kwa sababu huwa wanatokea wakati ambao adui anafikiri amemaliza kila kitu. Huwa ndio wanakuja kutokea kuonyesha nguvu na thamani yao. Na kwenye kanisa la siku za mwisho, shetani amefanikiwa kuvuruga watu wa kawaida sana, amebakia kuvuruga mashujaa. Kwa hiyo anapambana sasa na mashujaa wachache waliobaki ili awarudishe wafanane na watu wa kawaida, alafu amsimange Mungu na kumwambia, wako wapi watu uliowaamini? Kwa Daniel pale Babeli ndio alikuwa amebakia peke yake, ambaye Mungu alipokuwa anaangalia Babeli alikuwa anamuona yeye peke yake. Kama angekubali kuingia kwenye ule mtego, manake watu wote waliompenda Mungu walikuwa wamepotea kwenye ule mji wa Babeli. Tazame jirani yako, mwambie umebakia peke yako. Wala usiseme tupo wengi. Hatupo wengi. Tikise mtu, mwambie uko peke yako, asije akajitia moyo, we are together, tupo wengi. Hatupo. Na ndio maana usisemee mtu, jisemee mwenyewe. Yaani usije ukafika mahali ukasema, yaani namjua, usiseme, hujui amepoteza njia wapi, hujui amepewa nini. Kwa sababu mashujaa Wapo kwenye vita ya kuvurugwa. Bwana akulinde na Bwana anilinde. Bwana ajisazie watu katika kizazi hichi, na mimi niwe mmoja wapo wa wale wanaosazwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu wetu. Sijui kama umenisikia. Sijui kama umenisikia. Sijui kama umenisikia. Bwana na ajisazie watu. Kwa hiyo kuna vita inayoshughulika na mashujaa ili kuua kitu cha ibada ndani yao. Kuna vita inayoshughulika na mashujaa ili kuua kitu cha ibada ndani. Hawazuiliwi kuwa Wakristo, ila wanazuiliwa kuwa Wakristo wenye ibada. Hawazuiliwi kukusanyika, ila wanazuiliwa kukusanyika na kufanya ibada. Kwa hiyo wale wachache ambao wamebaki hawapo kwa ujumla, vita yao ni ya mauti. Unaweza ukashangaa ikifika kwenye hiyo vita ya ibada, hata waliotakiwa kukupa mkono wa shirika watakuwa kinyume na wewe. Hata uliowaamini hawezi kukusaidia. Danieli aliamini Dario angemsaidia, lakini vita aliyokuwa nayo ilimtenga na Dario. Usimlaumu Dario, hata yeye mwenyewe hajui nini kinamweka mbali. Anatamani kukusaidia, lakini kuna vita. Hajui kwa nini hawezi kunyosha mkono wake. Ndio maana ni muhimu sana kumwomba Bwana akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza. Unapopita kwenye hiyo vita, mwambie Bwana, nahitaji msaada kutoka patakatifu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo vita huwa inakuacha peke yako. Ni vita ya ibada peke yake huwa inakutenga na kila mtu, hata wale watu waliokuzunguka na uliowaamini na kuwategemea. Yesu mwenyewe anasema, nimekuja kuleta upanga kwa sababu ya ibada. Kufarakanisha kwa sababu ya ibada. Tuna watu wangapi ambao hawaeleweki popote? No one, hakuna anayekuelewa. Hata ukijitahidi ueleweki, ueleweki. Ukitafuta ulichokosea huwezi kuona. Umewahi kufikiri watu wanakaa, baraza la mawaziri linakaa ili kutunga sheria ya kumbana mtu mmoja? Umewahi kufikiri? Can you imagine? Nchi, baraza la mawaziri linalotakiwa kujadili juu ya maisha ya wananchi wake, linakaa kwenye kikao, linajadili nini? Huyu mtu asifanye ibada. Fikiri hiyo agenda, na mfalme yupo. Hatuambii kama Daniel alikuwa kwenye hicho kikao. Inawezekana naye alikuwa, lakini kura zikawa nyingi, ya kwake moja ikafeli. Kwa sababu asingekuwepo, inawezekana angesema tu kiwepo, sijui hiyo sheria. No, ilitungwa akiwepo, lakini baraza lilikaa, wakakaa kwenye kikao, wakakubaliana kuanzia leo tunajua kabisa tunayemtafuta ni mtu fulani, lakini tutengeneze sheria. Alafu cheki hoja waliotengeneza, mfalme aanze kuabudiwa. Huyu ndugu hata hakutakaga kuabudiwa, Dario hakutakaga kuabudiwa, lakini sheria ikatungwa ambayo itapendeza sana kwenye macho yake. Na yeye Dario akaingia kwenye mtego, akakubali kuingizwa kwenye huo mtego. Alikuja kugundua ni mtego wakati mtu muhimu sana kwenye ufalme wake anaona anaingia kwenye tundu la simba. Hakuwa anajua kama anayetafutwa ni Daniel, hakuwa anajua. Angekuwa anajua kuna vitu angepambana. Kiti kilizuia asijue, Kwa sababu kiti chenyewe kuanzia mwanzoni kilikuwa kiruhusu ibada ya kweli. Ni watu wangapi wameingia kwenye familia na hata uliofikiri wangekuwa upande wako wamekuwa kinyume chako? Wanachotafuta nini? Ibada. Wanakusaidia kusema Bwana asifiwe, wanaitika amen. Ila ikifika kwenye ajenda ya ulichobeba wanakuwa kinyume chako wote. Usiwakasirikie, hata wao wenyewe hawajui kwa nini wamekuwa kinyume chako. Kuna msukumo wa adui nyuma. Usimkasirikie mtu. Hello? Kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Ukitaka kuelewa ugumu wake, kamtafute Herode, atakwambia. Kamtafute Herode. Hakujua kama anachosema ndio mauti ya Yohana. Yeye alisema tu kiwepesi, sema chochote unachotaka, hata nusu ya ufalme. Kamuulize kama alijua, akitamka tu namna hiyo, mbeba ibada anakufa. Kasome Biblia utashangaa. Kale kabinti kamecheza, mfalme akafurahia, anajua kataomba kitu kingine. Afu binti anaenda kumuuliza mama. Mama anasema akikuuliza tena mwambie nataka kichwa cha nani? Cha Yohana Mbatizaji. Kuna uhusiano gani kati ya kucheza kwangu na kichwa? Niseme mambo mawili nimalize. Taendelea, tuna muda. Lakini unahitaji kujiombea. Mwambie jirani yako unahitaji kujiombea. Sema jambo moja tu. Tafadhali, dakika zetu zimeisha. Sema jambo moja nimalize. Niseme jambo moja tu nimalize. Jambo moja peke yake. Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Kukiwa na hii vita ya ibada, wabeba ibada wengi hali zao za kimaamuzi zinavurugwa ili kupiga walichobeba ndani. Kukiwa na vita hii ya kiibada, wabeba ibada wengi hali zao za kimaamuzi zinavurugwa ili kupiga walichobeba ndani. Sema hichi kipengele kidogo tu nitamaliza, niishie hapo. Kukiwa na vita hiyo ya ibada, hali ya kimaamuzi ya wabeba ibada inavurugwa ili kupiga walichobeba ndani. Wengi huwa hawajui kwa nini wanafanya maamuzi wanayofanya. Kunakuwa na presha ya kufanya maamuzi yenye mauti. Anamaliza kufanya maamuzi ndio anagundua maamuzi aliyofanya yanamuua yeye. Hali za kimaamuzi zinavurugwa. Kwa sababu ili hali yako ya kimaamuzi ivurugwe, kiu yako ya maombi, neno vinakufaga kwanza. My God. Ili hali yako ya maamuzi ivurugwe, kiu ya maombi na neno vinavurugwa. Ndio cha kwanza kinaanza kupigwa. Unaanza kusongwa na vitu vinavyoanza kutafuna muda wako wa maombi na neno. Mwanzoni vinaanza kama vitu vya muhimu, na unaweza ukajitetea kwa sababu okay, nilikuwa naombaga saa 2, kuna kitu kimetokea, nitaomba saa 3.
And then saa 3 inafika huombi. Nilikuwa naamka usiku naomba, siwezi kuomba. Nilikuwa nafunga, unapata vidonda vya tumbo. Inakuwa sababu nzuri. Na madaktari wanakusisitiza usifunge kwa sababu ya hali yako ya tumbo. Lakini kuna kitu kinapigwa taratibu taratibu mpaka unafikishwa mahali unaanza kuzoea hali ya ukavu na kutokuwa kwenye uwepo. Unaanza kuona ni kitu cha kawaida. Nisikilize, hata kama samaki ana nguvu namna gani, kuna eneo akijikuta yupo amekufa. Ukimchomoa kwenye maji ukamweka nchi kavu, hata kama ana nguvu namna gani, amekufa. Nataka nikwambie, hata kama una nguvu namna gani, nje ya uwepo wa Mungu umekufa. You are strong because of his presence. Wewe una nguvu kwa sababu ya uwepo wake. Nampenda Daudi. Among moja ya watu wa ajabu sana. Sijajua kama umewahi kusoma hii Zaburi, huwa nasoma napiga ukunga. Lakini ni kati ya Zaburi ambazo huyu mwanaume aliandika akiwa kwenye dunia nyingine. Unajua kuna kitu unasoma alafu unagundua huyu mtu hakuandika akiwa duniani. Sikiliza hii Zaburi, sikiliza, sikiliza. Zaburi ya 84. Zaburi ya 84. Hey, sikiliza hii Zaburi. Sikiliza. Sikiliza hii Zaburi. Na ndio maana kati ya mtu ambaye Mungu aliwahi kujivunia ni Daudi, kwa sababu alikuwa anajua namna ya kumaintain uwepo. Hakuna ibada kama hakuna uwepo. Zaburi ya 84. Maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam na kuzikondea. My God, my Lord, ninakonda kwa sababu ya shauku nilionayo ya kukaa nyuani mwako, ya kukaa uweponi mwako. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Shomoro naye ameona nyumba. Hii mistari wakati tunaisoma kwa haraka, ngoja nikusaidie kama mwalimu. Mungu alikuwa ananifundisha vitu vigumu sana nilipokuwa nasoma hii mistari. Na mbayuwayu amejipatia kiota. Wale ambao tumetokea kwenye makanisa yale ya zamani, wale ambao tumetokea kwenye makanisa ya zamani, kuna ndege aina ya njiwa, lakini sio njiwa wa kawaida, walikuwa wanajengaga viota kanisani. How many of you, wangapi wanakumbuka? Yani kwa sababu ndio mahali salama, ndio mahali pa utulivu. Hata kama watoto ni wakorofi namna gani, wale njiwa waliopo kanisani walikuwa hawaguswi. Sasa Daudi anapojitahidi kueleza, anaeleza juu ya shomoro, anaeleza juu ya mbayuwayu, anasema wamepata kiota kwenye maskani yako. Come on brother. My God, my Lord. Walipoweka makinda yake kwenye madhabahu yako, e Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Cheki sasa, hapo ndo tatizo linapoanzia kwa walokole na shida inaanzia. Heri wakao nyumbani mwako, wakuhimidi, wanakuhimidi, sio siku moja, sio Jumapili, sio Jumatatu, sio siku za maombi. Wanakuhimidi, wanakufanyia ibada daima. Wakishafanya ibada daima, kuna kitu Daudi anasema, heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Zinatokea wapi? Kwenye kuhimidi daima. Na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Angalia matokeo yake. Yaani ukishapita hivi, wakipita katika bonde la vilio, Sio kwamba ukiwa ibadani hautapita, utapita. Sio kwamba ukiwa na ibada maisha yatakuwa mepesi, yanaweza yakawa magumu, havitakusumbua yakiwa magumu. Anasema wakipita kwenye bonde la vilio hulifanya kuwa chemichemi, naam mvua ya vuli hulivika baraka. Huendelea kutoka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Bwana. Tatizo linaanzia hapa. Wewe unataka kukaa nyuani mwa Bwana siku moja kwa wiki kwa masaa machache, na una haraka. Mwenzako alikondea, yani alikuwa anakonda, yani akisikia nyumbani kwa Bwana anakonda, anatamani akae hapo. Daudi anasema nataka kuwa bawabu nyumbani kwako, yani nataka, anasema maskani zako nazionea shauku Mungu wangu, nataka kuwa mlinzi nyumbani kwako. Anasema kama walinzi wanavyotamani asubuhi, ndivyo moyo wangu unavyokuonea shauku. Mtu wa namna hii ana ujasiri wa kusema nikipita kwenye bonde la mauti sitaogopa, kwa sababu hajatokea nyumbani, ametokea nyuani mwa Bwana. Kinachompa ujasiri sio ufalme, ni nyuani. He was a king, ni mfalme. Angeweza akasema ikulu kwangu ni kuzuri kama nini, natamani kukaa hapo. Pamoja na kwamba ni mfalme, hakuwa na ikulu, alikuwa anakaa maskani kwa Mungu wake, alikuwa anakaa nyuani kwa Mungu wake, alikuwa anajua siri ya nguvu yake inatoka hapo. Bado una kiu ya kukaa nyumbani kwa Mungu au imepigwa? Maamuzi yako ukiwa hapa, na ndio maana hatuoni zile nguvu za Mungu. We don't see presence, hatuoni uwepo, kwa sababu waliopo nyuani wana haraka ya kutoka na kukimbia. Hawamtaki Mungu na nguvu zake, wanataka vitu vya Mungu waondoke navyo sharp. Kanisa la siku za mwisho linajitahidi kutengeneza haraka ya kukimbia mbele za Bwana. Marekani leo wana ibada dakika 15, ibada ndefu sana, dakika 15, mnaingia chapu, mnatoka. Wakati mwenzako alikuwa anasema siku moja ni kama miaka 1000, nataka kukaa hapo. Sisi sasa, angalia hatari yake. Wenzetu wa upande wa pili wana shauku na madhabahu za Mungu wao 5 times per day. Na ukienda kwenye biashara yake, muda wa ibada yake, atafunga biashara, ataenda kwenye ibada, kwa sababu anajua hiyo fedha inatokea kwenye madhabahu yake, na kama madhabahu yake ndio imekuleta, hata kama utaondoka utarudi. Na wewe ni shahidi, unaweza ukaondoka ukarudi baada ya ibada, ukafungwa hata usiende duka lingine, sio kwa sababu alipo, kwa sababu madhabahu yake inalinda kipato chake. But how about Christian? Sisi, what the problem? Shida ni nini? We don't feel the presence of our God. Tuko mbali na uwepo wake. Tuna haraka. Cheki wanaomiliki uchumi wa Tanzania kama kuna Mkristo hata mmoja. There is no Christian. Hata kwenye maongezeko ya uzao, wawili au watatu, Wakristo ndio wanawake wanaoongoza kwa kuwa na fibroids. Tafuta maana ya fibroids, wataalamu walioko hapa watakusaidia. It's demonic spirit inayoshughulika na shamba ili kuzuia. Kanuni ya ulimwengu wa roho inasema hivi: Ukiweza kuwapunguza wakawa wachache, unaweza kuwamiliki na kuwatawala. Lakini sisi hatupo uweponi kwa Mungu wetu. Kwa nini Mungu wetu atulinde? Oh, uweponi mwako. My, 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 my. Nasikia kama kupiga ukunga.
Uweponi mwako kuna amani.
Napenda nikae.
Bwana napenda nikae nawe Bwana,
My God, my Lord, my God. Come on, brother, mwambie
uweponi mwako, uweponi mwako kuna amani, amani. Oh Bwana napenda nikae nawe, nawe we Bwana. Oh, uweponi mwako, uweponi mwako kuna amani, amani.
kuna amani.
Bwana mimi napenda, napenda nikae nawe Bwana, nawe Bwana, nawe uweponi mwako Yesu, uweponi mwako kunazo fadhili nyingi, kunazo rehema nyingi Yesu.
Raise your voice. Yes. Anderema shaka. Kuna amani.
Heri siku moja nawe kuliko miaka elfu mbali nawe.
Kuna amani. Bwana wa mabwana.
Mimi napenda Bwana, napenda nikae nawe, nawe Bwana, nawe.
Ongeza tena sauti yako.
Oh, uweponi mwako Yesu, uweponi kuna amani, kuna faraja Yesu.
Mwambie Bwana uweponi, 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 uweponi. Kuna amani. Kuna amani.
Bwana mimi napenda, napenda nikae nawe, nawe Bwana, Bwana, Bwana napenda Rabababesaka. Oh.
Inua mikono yako kama unaweza. Inua tu mikono yako. Inua tu mikono yako. Kama mnaweza mkanisaidia kinanda peke yake. My God, my Lord. Yesu ulichinjwa ili umnunulie Mungu Baba watu wa kila jamaa, watu wa kila kabila. Ulichinjwa, ulichinjwa. Rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Ni rehema peke yake ndio maana hatuangamii. Kwa hali tulionayo ilikuwa inatosha adui kuturarua na kutumaliza. It's only mercy. Ni rehema. It's only grace. Ni rehema za kwako kwamba hatuangamii, kwa sababu tumekimbia mbali na uwepo wako. Tumejichagulia njia za kwetu ambazo tumeona hizo zinafaa, hizo zinapendeza, hizo zinafurahisha. Hata ulipotuambia turudi, hatukuwa tayari kurudi. Hata ulipotuambia tugeuke, hatukuwa tayari kugeuka. Baba, tuko hapa jioni ya leo. Mimi niko hapa jioni ya leo. Yamkini vita kubwa nilionayo ni siku nilipotoka kwenye uwepo wako. Vita kubwa nilionayo ni siku nilipokaa mbali na uso wako. Nje ya uwepo wako hakuna uhai. Nje ya uwepo wako hakuna uzima. Nje ya uwepo wako hakuna amani. Nje ya uwepo wako pengine nimeenjoy kuwa huko nje. Nasikia moyoni kwa dakika hizi chache, nasikia moyoni kwa dakika hizi chache tu sentensi inayosema ninatafuta mtu wa kunifanyia ibada. Natafuta mtu wa kunifanyia ibada.
Tunaweza tusiwe namba ya watu, lakini kuna mtu Mungu anamtafuta huku ndani. Wafanya ibada waliotoka ibadani, Mungu anataka kuwarudisha kwenye ibada. Ninasikia hiyo sentensi kwa wepesi sana. Nataka mtu wa kunifanyia ibada. Nataka mtu wa kunifanyia ibada. Sijui ni wangapi wako humu ndani, lakini Mungu anataka huyo mtu. Inua tu mikono yako, tunamaliza. Inua tu mikono yako. Mkono wa Mungu uko juu ya watu. Mkono wa Mungu uko juu ya mtu, na nguvu zake aliye juu zimemwatamia mtu kama kivuli, kwa sababu ya ibada anayotakiwa kuzaa, kwa sababu ya ibada anayotakiwa kuzaa. Maria aliambiwa huwezi kuzaa hicho kitu bila nguvu zake. Huwezi kuzaa, huwezi kuzaa. Kuna watu wako huko katikati, ninaona wingu juu yao limewafunika kwa sababu ya kitu cha ibada wanachotakiwa kuzaa, kitu cha ibada kinachotakiwa kupitia kwao, kitu cha ibada kinachotakiwa kutokea kwao. Rapapashaka rapo. Ndio, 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 ndio. Let it happen now. Acha nguvu zake zikufunike kama kivuli, kama kivuli, kama kivuli. Acha nguvu zake zikufunike kama kivuli. Watu ambao malango ya kuzimu hayatawashinda. Watu ambao malango ya kuzimu hayatawashinda. Watu ambao malango ya kuzimu hayatawashinda, hayatawashinda. Mifumo ya dunia haitawavuruga. Watabaki kwenye ibada, watabaki kwenye ibada. Repepe shakarapa. Hey! Ninaona wingu juu ya watu. Ninaona wingu juu ya watu. Mahali watu wa nyumbani kwako walipofia, hutafia hapo. Mahali waliokutangulia walipofia, hutafia hapo. Maana nguvu zake aliye juu zinakufunika, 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 zinakufunika. Rapapashaka rapa, rapashaka, rapashaka, rapashaka. Yes, yes. Ndio, watu wa ibada, watu wa ibada, watu wa ibada. Wengine wametokea kwenye familia zenye miungu, miungu iliyoabudiwa, miungu iliyoheshimiwa, miungu iliyopewa sadaka. Hey, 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 hey. Wanazaliwa wakina Yosia, wanazaliwa wakina Yosia, watakaovunja mahali pa juu, watakaovunja maashera, watakaovunja madhabahu, ili ibada ya Mungu aliye hai ifanyike tena, ifanyike tena. Rapapashaka, raposhaka. Untouchable person, watu wasiogusika, watu Watu wasiogeuzwa, watu ambao hawatazuilika, hawatazuilika, watakaopindua familia, watakaopindua taifa, watakaopindua mazingira waliopa. Rapashekereba riaposhaka. I see that anointing. Ninaona huo upako, ninaona huo upako, ninaona huo upako, huo upako, huo upako, huo upako. Yes. Watu watakaoendelea nguvu hata nguvu, watakaoendelea nguvu hata nguvu, nguvu hata nguvu, nguvu hata nguvu, watakaoendelea hatua hata hatua, watakaoendelea neema hata neema, watakaoendelea kiwango hata kiwango, watakaomjua Mungu sana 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 sana. Yes, ninaona wingu juu ya watu. Ninaona wingu juu ya watu. Wengine wamekuwa na vita ya muda mrefu iliyoshambulia afya, iliyoshambulia mikono yao. Hey, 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 hey. Kuna kitu kinafanyika. Kabla Mungu hajataka ibada kwako, anakutakasa kwanza. Kabla Mungu hajataka ibada, maana aliwatakasa aliyowachagua, aliwatakasa aliyowachagua, aliwapa neema aliyowachagua, aliwastahilisha aliyowachagua. Yes! Makaramashake. Inua mikono yako mahali ulipo. Kuna kitu kinafanyika hapa ndani. Inua tu mikono yako hapo ulipo. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Kuna watu Mungu ana kazi nao. Kuna watu Mungu ana kazi nao. Hii ni saa ya ibada. It's time. Ni saa ya ibada. Ni saa ya ibada. Inua tu mikono mahali ulipo. Huelewi kinachofanyika. Inua tu mikono. Inua tu mikono. Nasikia nguvu za Mungu kama mito ya maji. I feel that power. Ninasikia nguvu za Mungu kama mito ya maji. Praise, ni muda wa kwenu. Kuna mahali Mungu anataka muende. Kuna viwango mnatakiwa kuwa vya kiibada. Rapapashaka, repoposhake, riapashaka. Haiwezi kuwa kawaida. Haiwezi kuwa kawaida. Haiwezi kuwa kawaida. Mungu anataka kutengewa watu. Anataka kutengewa watu. Anataka kutengewa watakaofanya ibada. Yes. Kisikusumbue vita ulionayo. Ibada ikija inamaliza vita. Ibada ikija inarudisha miaka. Ibada ikija inarudisha furaha. Ibada ikija inarudisha afya. Ibada ikija inarudisha, inarudisha, inarudisha. Miaka iliyotafunwa inarudishwa. Miaka iliyoguswa inarudishwa. Manare mashake rapapa. Ninaona mwanamke mwenye ibada, lakini kwenye tumbo lake kuna uvimbe. Yeye anaona kama ni uvimbe, lakini joka anayekula kila kinachozaliwa ili kuzuia ibada. He, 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 he. Unamwachia huyo mtu, ni mtu wa ibada, unamzuiaje? Wewe joka uliyekaa kwenye tumbo, Ili ule kila kinachozaliwa, kila kinachozaliwa. Yesu akuponde kichwa, Yesu akuponde kichwa, maana imeandikwa uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, uzao. Mwachie huyo mtu. Yes. Yes. Kuna kitu kinafanyika. Inua mikono yako tunapomaliza. Inua tu, inua tu. Inua tu. Inua tu. Kuna watu walikuwa watumishi wazuri wa Mungu. Watumishi wazuri. Hawakujua saa ya kusujudu ilifikaje. Hawakujua saa ya kusujudu ilifikaje. Lakini walikuwa watumishi wazuri wa Mungu. Wazuri sana. Acha Mungu awarudishe kwenye kazi. Mungu aturudishie hao watumishi kwenye kazi sasa hivi. Watumishi wa Mungu waliozuiliwa kutumika, waliobanwa maisha yao kwa sababu ya utumishi waliobeba, tunawaita kwenye madhabahu, tunawaita kwenye madhabahu, tunawaita kwenye madhabahu, tunawaita kwenye madhabahu, tunawaita. Ndio, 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 ndio. Kila mtumishi aliyekamatwa, kila mtumishi aliyezuiliwa, ni saa ya kuchomoka, ni saa ya kuchomoka, ni saa ya wanasimba kuvunja keji zilizowaficha, ni saa ya wanasimba kuvunja keji, kuvunja vibanda vinavyoficha wanasimba, vinavyoficha simba. Tunahitaji kusikia sauti ya wanasimba kwenye malango. Yes. Yes. Mwingine amechukia mpaka huduma, mwingine ameacha kutumika kwa sababu ya vita aliyokutana naye. Tunamtaka tena kwenye madhabahu. Inua tu mikono yako, tunamaliza. Uelewe kitu Mungu anafanya. Inua tu mikono yako mahali ulipo. Inawezekana unatufuatilia pia mahali hiyo nguvu haishii hapa, inakutafuta na wewe mahali ulipo. Inua tu mikono yako. Ninamuona mtu anayefikiri kukimbia nyumbani kwake kwa sababu ya vita aliyokutana nayo kwa ajili ya Mungu aliyembeba. Miungu ilinyanyua vita, haeleweki na yoyote, hakubaliki na yoyote. Mwambie Sayuni vita yake imekoma. Mwambie Sayuni vita yake imekoma. Mwambie Sayuni vita yake imekoma. Mwambie Sayuni vita yake imekoma, imekoma, imekoma. Maana Bwana alipowarejesha mateka tulikuwa kama tuotao ndoto. Alipoturejeshea mateka tulikuwa kama tuotao ndoto, tuotao ndoto, tuotao ndoto. Baba, tunakushukuru maana uaminifu wako ni mkuu sana. Hakuna mwanadamu anayehitaji ibada ila wewe. Ndio maana inapofika muda wa ibada tunatamani wewe na uwepo wako usike. My God, yaone maombi na dua zetu na utusikie, e Bwana. Yes. Hii ndio heshima ya ufalme wako, ya kwamba hutaacha fimbo ya udhalimu Ikae kwenye fungu la wenye haki. Wenye haki wasije wakageuka wakaiacha njia ya haki. Asante Yehova kwa siku hii ya kwanza. Heshima, adhama na utukufu. Kuna muombaji ambaye anabanwa kifua. Yeye hajui kama ni vita kwa sababu ya kitu anachofanya. Nguvu za giza. Huyu ni mtumishi. Huyu ni mtumishi. Huyu ni mtumishi. The battle is over. Hiyo vita imekoma. Hiyo vita imekoma, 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 imekoma. Mauti, mtapike huyo mtu. Mtapike, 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 mtapike. Ndio, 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 ndio. Iko wapi nguvu yako, e mauti? Kuko wapi kushinda kwako? Maana umemezwa na uzima ulio ndani ya Kristo. Where is your power? Mauti, iko wapi nguvu yako? Iko wapi nguvu yako? Iko wapi nguvu yako? Iko wapi nguvu yako ya kuzuia kazi ya Mungu ndani yake? Mauti, iko wapi nguvu yako ya kuzuia kitu cha Mungu kwenye maisha yake? Mauti, iko wapi nguvu yako? Iko wapi nguvu yako? Maana umemezwa na uzima. Baba, ulindaye, walinde watumishi wako tangu sasa na milele yote. Pe Yesu makofi mazuri.
Ongeza makofi yako kwa Bwana. Haleluya, haleluya,